Karibu.
Asante. Naitwa Paula Patrick Katololo, ni kaimu afisa utamaduni wilaya ya Kilosa. Tupo hapa leo kwenye uzinduzi wa filamu ya Mkombozi. Filamu hii hasa inahusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Katika wilaya yetu kumekuwa na matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa leo tunakwenda kuangalia filamu yetu ambayo inaitwa Mkombozi, ambayo itakwenda kuwakutanisha watu wa aina mbalimbali, ambapo katika wilaya yetu kumekuwa na matukio mengi hasa kwa upande wa wakulima na wafugaji. Katika wilaya yetu ya Kilosa kumekuwa na migogoro mingi sana, lakini katika filamu yetu leo inakwenda sasa kutuonyesha namna tutakavyowapatanisha wakulima na wafugaji. Ukiangalia kiukweli, mkulima anamtegemea mfugaji na mfugaji anamtegemea mkulima. Kwa maana hiyo, kama afisa utamaduni, napenda kuwakaribisha wote ambao wamekuja kuangalia filamu hii ya Mkombozi.
Wewe kama afisa utamaduni, nafikiri kwa namna moja au nyingine utakuwa labda kuna vitu baadhi ambavyo umeshavipitia kutoka ndani ya hiyo filamu ambavyo unaamini kabisa vitakuja kuleta mabadiliko fulani katika upande upi wa ukatili, kwa sababu nimesikia pia umegusia swala la migogoro baina ya wakulima na wafugaji, na imechanganya mambo yote mawili, migogoro ya wakulima na wafugaji pamoja na ukatili, au imesimama sehemu moja?
Kwa kweli kiufupi, ukiangalia katika wilaya ya Kilosa pande zote mbili zinahusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Hata majumbani kuna ukatili wa kijinsia, ukiangalia mashuleni kuna ukatili wa kijinsia, maeneo mengi sana. Ukiacha hilo la wakulima na wafugaji, kwa kweli hata majumbani imekuwa kuna ukatili wa aina hiyo.
Aha. Basi tunashukuru sana. Labda jambo moja tu ambalo unaweza kusema na vijana wako wasanii, wewe kama afisa utamaduni. Karibu sana.
Aha, katika wilaya yangu kwa kweli wasanii ni wengi, na nawaagiza kwamba tuendelee kuweka vitu kama hivi vya ubunifu ili kuweka jamii ikae sawa, ichangamke.
Changamke.
Kwa kweli sina zaidi isipokuwa nawakaribisha sana katika uzinduzi huu wa leo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.